Tunapambana watoto waende shule. Sasa wenzetu walimu huko nao wameanzisha staili yao, wanawakung'uta vizuri watoto wakimbie shule. Mimi niwahakikishie watoto wote rudini shuleni, hakuna mtoto atapigwa kwa sababu ya kuchelewa.
Ni mkuu wa wilaya Handeni Cyril Mchembe akiwasihi wanafunzi kwenda shule na wasiogope kupigwa baada ya kupokea kesi ya mtoto Dismas Omari ambaye amepigwa fimbo hadi kushindwa kukaa na mzazi wake kuripoti polisi. Na hapa mwanafunzi huyo anaeleza ilivyotokea.
Akaniambia hivi, wewe unataka uache shule au uendelee? Kaambia nataka niendelee. Ndo akasema haya basi, kawa vipi basi tukufute jina ili ubaki nyumbani. Nikamwambia a, nataka mimi niendelee shule. Ndo akasema haya, ngoja basi nikuchape hizi fimbo 12 afu bado fimbo zako 18. Jumla amenichapa fimbo 12.
Mwalimu Omar Sebo alikiri ni kweli mwanafunzi huyo ameadhibiwa na sababu ni kushindwa kufika shule kwa wakati, ili hali ni mwanafunzi wa darasa la 7 na anatakiwa kuwahi masomo kutokana na kukabiliwa na mitihani ya taifa.
Tangu tumefungua shule Jumatatu ndio leo amekanyaga shule. Aje na mzazi, mzazi haji, tujue changamoto ya mtoto ni nini, kwa sababu unajua sisi tunapofanya kazi tunategemea tupate matokeo. Alafu sasa mimi ndio mwalimu wa ile darasa, ndio mwalimu wa darasa. Tumefungua shule mpaka Jumamosi ya 7 anakuja shule, hajaja, na Jumatatu ya jana hajaja shule. Na kuna wanafunzi, yani huyo nimemwadhibu, kuna ambao hatujawadhibu, tunamwambia bana, hebu mzazi wako aje. Wengine hadi wazazi wao wako Arusha, tunawapigia simu, mtoto kwa nini hakuja shule siku zote hizo? Ah, sikia anakaa na mjomba wake, anakaa na nani? Unajua watoto ni watoro. Sasa mimi jambo la kunisikitisha na kunishangaza, uwezo wa kwenda polisi kushtaki upo, lakini mzazi akiitwa shule kwa sababu ya mtoto wake haji shule, uwezo hamna. Hivi kweli ni kitu ambacho kinaingia akilini?
Baada ya maelezo ya mwalimu na mwanafunzi huyo, mkuu wa wilaya akatoa agizo kwa mkurugenzi pamoja na jeshi la polisi kufuatilia suala hilo na hatua stahiki zichukuliwe kwa pande zote mbili, kwani kitendo hicho kinaweza kusababisha wanafunzi kuogopa kwenda shule.
Kwanza tumsikilize mtoto, kwa nini amechelewa. Kusikiliza ni kuzuri. Mtoto huyu amesema sababu ya kuchelewa ni uniform, lakini kama una maswali zaidi, unaona kama mtoto amedanganya, mwite mzazi. Adhabu zipo, sikatai adhabu, lakini adhabu zenye utu, adhabu za kiungwana, lakini sio kumpiga mtoto kama unaua nyoka. Nimwagize mkurugenzi aweze kuhakikisha kwamba Mwalimu Sebo anatoa ushirikiano kwa jeshi la polisi ili hatua ziweze kuchukuliwa na kuhakikisha kwanza mtoto huyu anapona, na yeye hatua za kiutumishi wa umma pia ziangaliwe na kuchukuliwa ili kuhakikisha kwamba jambo kama hilo lisijirudie. Linatia aibu wilaya yetu ya Handeni, linatutia madoa kuonekana walimu ni wakatili namna hii.
Mzazi wa mwanafunzi huyo Grace Mhina alikiri ni kweli mtoto wake alichelewa shuleni, ila ni kutokana na kukosa mahitaji muhimu na kutohudhuria masomo kwa wiki nzima.
Mwanangu alichelewa kuripoti shule ndani ya wiki nzima kwa sababu alikuwa na madaftari na vifaa vingine vya shule. Kwa hiyo nikampatia ndani ya ile wiki. Kufika shule mwalimu akampiga sana, mwanangu akamuumiza, kukaa hawezi, kutembea hawezi.
Kutoka wilayani Handeni mkoani Tanga, Rajabu Asmani, Mwananchi Digital.